Chum TV, furaha kiganjani.
Kwa upande wetu manispaa tuna adhabu kulingana na sheria zetu tulizokuwa tumeweka pale, tunapambana na hawa watu wanaotumia plastiki. Kuna zile adhabu za papo kwa papo, lakini pia kuna fine tofauti tofauti. Kwa hiyo tumejipanga na tutahakikisha kwamba tunakwenda kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo tumeweka, kwa sababu tukiruhusu hivi vitu viendelee tutakuwa hatufiki wala hatufikii yale malengo ambayo tunategemea. Kwa hiyo mimi naamini kupitia hizi sheria zetu tulizoweka na kanuni, tutachukua hatua kwa yeyote ambaye anatukwamisha au anatuzuia kusafisha mji wetu.
Kama mnavyojua, plastiki ina athari kubwa katika mazingira yetu, hususan mifuko ya plastiki na chupa chupa plastiki huwa na athari kubwa katika bahari na maeneo ya kilimo, na ndio maana tukasema tujumuike na wenzetu hapa wa Botanic ili tuweze kufanya usafi katika eneo hili. Na kama ulivyoona tumekusanya maplastiki mingi mingi, vipolo vingi tumekusanya. Sasa hii inaonyesha tu haya maplastiki ndio yako juu, lakini ikija high tide maplastiki haya yanakuwa washed, yanachukuliwa na bahari, yanamalizika baharini. Kama tulivyofahamu kuwa utafiti uliofanywa na shirika la mazingira umeonyesha ifikapo 2050 tutakuwa na plastiki nyingi baharini kuliko hata samaki. Sasa imagine hali halisi ilivyo. Na kila mwaka inasemekana milioni 11 za plastiki humalizika baharini. Sasa tunatakiwa sote kwa pamoja tushirikiane katika kupambana na uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na plastiki. Kwa upande wa Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua juhudi mbalimbali katika kupambana na plastiki. Ndio maana mwaka 2018 tumekuja na kanuni mahsusi ya kupambana na uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na mifuko ya plastiki. Na ndio maana sasa hivi tunashajisha wananchi watumie mifuko mbadala, wasitumie mifuko ya plastiki wakienda sokoni, watumie mifuko ukili ambao unaweza kutumia kwa mwaka na mwaka. Lakini mifuko ya plastiki ukitumia mara moja unautupa na ule unamalizika kwenye ardhi na mwisho unakwenda baharini.
Lengo kubwa ni kuona tunatokomeza kabisa plastiki, kwa sababu tukiangalia mazingira sasa hivi tunapokwenda, plastiki imekuwa ndiyo chanzo cha matatizo mengi kiafya na uchafuzi wa mazingira ya viumbe hai. Kwa hiyo kwa kushirikiana na manispaa pamoja na ofisi ya makamu wa kwanza wa rais tumeweza kufanikisha hili, na insha Allah tutajitahidi kama taasisi ya Youth Vision Organization tutajitahidi kuweza kutoa elimu na kuwahamasisha watu katika kufikia lengo lililowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuona mazingira endelevu yanapatikana ndani ya mji wa Zanzibar.
Hivyo mimi nishukuru leo tumehamasika kushiriki hapa kwa sababu tunaamini kwamba usafi wa mazingira ni silaha kwa maisha ya binadamu. Kwa hivyo na sisi kama Umoja wa Klabu za Mazingira tunatoa hamasa kwa wananchi wote wa Zanzibar ili kuhakikisha kwamba wanapambana na uchafu wa mazingira, wanahakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi, hususan ni kupambana na hili swala la plastiki. Na sasa kuelekea siku ya mazingira duniani, sisi kama umoja tunayo programu ambayo tunaiendesha katika mashule yetu, vyuo na vyuo vikuu kuhakikisha kwamba hizi plastiki pamoja na taka nyingine ozo tunazitumia au tunatengeneza product ambazo zinaweza zikatumika tena.